Mimi naitwa Shabani Hussein Mbulalina, nafanya shughuli zangu hapa. Mimi ni mwakala wa M-Pesa na Airtel Money na maua pale. Ndio hivyo tunafanya hapa na tunaendelea vizuri sana. Kitu kilichofanyika jana, yani ni furaha ya kutosha kwa hapa kilichofanyika, hakujawahi kufanyika. Tangia niko Arusha hakujawahi kufanyika kitendo kama hiki. Yani hapa pameonekana kuna national park iko hapa na kila kitu. Yani hatujawahi kuona kabisa katika mji huu wa kwetu wa Arusha. Hatujawahi kabisa kuona. Tumefanya kazi hapa, tumeuza maua kwa uhuru wa kutosha. Tunashukuru sana kwa hilo. Yaani hakuna mkoa mwingine ulioonekana kama hivi isipokuwa ni Arusha tu. Tunapenda yeye abaki hapa, tuendelee kufurahia mandhari kama hii ya Arusha. Sasa hii ndio Arusha yenyewe na yeye ameiweka kama ilivyo. Yaani tunaona hivi, hatujawahi kuona hali hii. Tunamwombea Mheshimiwa Rais, yaani maendeleo haya kwetu sisi tunafurahi, Mungu amjalie aweze kuendelea na maendeleo haya tuyapate. Tunasema mwaka 2025 tunaomba maendeleo haya yaendelee kuendelea, yaendelee kuwepo na amani yetu tunaendelea iwepo, iwe hivyo.
Jana ilikuwa ni balaa hapa. Tukio lilofanyika hapa haijawahi tokea. Yaani mikoa yote ilikuja hapa, watu Wachaga walitoka kutoka Moshi kuja kushiriki badala kukaa nyumbani. Kuja kushiriki hilo tukio. Ilikuwa ni balaa. Kimiundombinu tuko vibaya, barabara mbovu, maji, mvua ikinyesha kidogo maji taka wanayaachia. Hatuna stendi ya kisasa. Natakiwa angekuwa hapa tungesha kupata stendi siku nyingi na mambo yangeenda. Yaani kwanza endelee kuwepo ili ashughulikie kwanza hizo kero zilizoko hapa, ikiwemo hiyo stendi na hii masuala ya barabara na maji taka.